Halo, mambo vipi guys, mko poa? I hope wote mko poa. Nimetoka kuamka. Ona uso umevimba vimba kidogo. Uso umevimba vimba kidogo kwa sababu nimetoka kuamka. Lakini nikaja hapa hewani nikasema hapa niongee na rafiki zangu, ndugu zangu wale wapambanaji ambao wanataka wapambane, wafike sehemu fulani, yani wajikwamue kwenye maisha fulani hivi ambayo maisha ya stress. Kwa mfano kama ni mama, una watoto, wewe ndo mama, wewe ndo baba, hata kama una mume, unatamani yani umsapoti mumeo, unatamani umsapoti mumeo, si ndio? Ngoja kuna kitu hapa. Unatamani umsapoti mumeo, kusomesha watoto, kuwapatia at least maisha mazuri. Sasa leo nimekuja hapa kuongea na nyinyi wapambanaji ambao mnatamani mkapambane nchi za ughaibuni au mpo nchi za ughaibuni, lakini kuna yale maneno ambayo tunapokea kwa watu mbalimbali. Unajua kwenye maisha ya ughaibuni kuna stori nyingi tulikuwa tukizipata zile mbaya mbaya, yani ndio nyingi zaidi zile mbaya. Hapo nadhani mmenielewa. Nyingi zaidi stori kama hizo ambazo zina vitisho, yani mambo mengi ndani yake. Unajua huko watu wanauawa, wanachomwa moto, sijui wanamwagiwa maji ya moto, sijui wanapigwa na pasi, sijui wanafanywa nini. Nataka utembee na hili swali langu, wewe unayonitazama hapa leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuniangalia, fuatisha video zangu tafadhali, zitakuinua stage kwenda stage. Zitakupa maswali ambayo unajiuliza kuhusu kwenda kufanya kazi nje, na zitakupa ile hope ya kusema sasa nataka ninyanyuke niende nikafanye kazi. Kuna sauti huko mtoto sijui anapigwa na nini. Tuendelee na story. Kwa sababu unakuta wanasema huko anapigwa, huko anauawa, huko anafanya hivi. Kwa hiyo story kama hizo zinakutisha mtu mpaka unasema mimi huko siendi kwa sababu watu wanauawa, wanafanya hivi na hivi. Swali ambazo nataka nikuache nalo wewe unaoniangalia hapa ni moja, lakini lina upana ndani yake, kwamba je, katika kutafuta au katika utafutaji kuna pesa ambayo unapata kiurahisi? Je, kuna pesa ambayo unapata kiurahisi? Yaani pesa hapo unaipata kiurahisi inamaanisha kama vile mtu amekuja akakwambia fulani, pesa hii hapa chukua. Na maana hiyo ni pesa kiurahisi, si mtu amekupa tu, hujui ameipata wapi. Yaani wewe umechukua ni nyingi, alafu umechukua umeenda kununua vitu vyako na nini, ukatengeneza maisha fulani hivi, ukanunua kiwanja, ukajenga, ukasomesha watoto wako. Yaani hiyo ndio pesa ya kiurahisi. Lakini pia kama ni pesa ya kiurahisi, huyu mtu aliyokupa unajua yeye kaitoa wapi? Utabaki na maswali baada ya kupewa hiyo pesa, si ndio? Utajiuliza, huyu mtu kanipa hizi pesa milioni kadhaa, kapata wapi? Amenipa kwa sababu zipi? Na kwa nini amenipa? Na imekuwaje mpaka kanipa? Lazima utakuwa na haya maswali. Lazima. Kama ni mtoto wa kike utasema hapana, huyu mtu alionipa huenda ananitaka. Kama ni mwanaume huenda ananitaka. Amenipaje hivi bure bure? Utakuwa na maswali kama hayo. Maswali kama hayo ukikujia, ina maana yake ni unaogopa kuitumia ile pesa. Yaani umepewa sawa, lakini unaogopa. Yaani unasema, sasa nikatumia hapa, afika siku akaja kunidai pesa yake. Kwa hiyo sasa, kwa nini usiende kupambana ukapata pesa yako mwenyewe ambayo huwezi kujiuliza maswali? Yaani umeipata kidogo ni ya kwako. Umeipata nyingi ni ya kwako. Umekosa ni wewe. Ina maana hata kama umepata 500,000 tap kwa wakati mmoja, utakachofanya hapo ni kumshukuru Mungu. Mungu asante, nimepata hii 500,000. Sasa nakwenda kutumia 1, 2, 3 kwa amani kabisa, hujiulizi, kwa sababu ni nguvu yako mwenyewe na ni jasho yako mwenyewe ambayo umeifuta jasho hivi. Tunaelewana vizuri? Yaani nifuatilieni vizuri mtaelewa point yangu iko wapi. Kwa hiyo sasa ninavyosema hivi namaanisha unyanyuke ukafanye kazi, uache kusikiliza maneno ya watu ambao ni mabaya na kukatisha tamaa na nini, kwa huku kuna hichi na hichi, hichi na hichi, yani mambo yanakuwa ni mengi. Hapa nimekuwa nikiongea vitu vingi sana ambavyo vinakujenga wewe mpambanaji na vinakusababishia wewe mpambanaji uchukue ile maamuzi ya kutafuta pesa wewe kama wewe. Hakuna pesa ya urahisi, kwa sababu unaona hata wale ambao wapo kwenye uchimba madini, Fikiria mtu ambaye yupo kwenye uchimbaji wa madini, anaenda kuchimba dhahabu ili apate pesa. Hapalilii hivi juu kama mahindi hivi anaichukua hivi afu anaipata. Hapana, anazama huko chini kwenye ardhi, huenda urefu wa nyumba pengine labda 6 au 7, kwa urefu wa nyumba uziunganishe ziwe 6 au 7, ndo kwenda huko chini ya ardhi. Yuko chini ya ardhi peke yake, hata kama yuko na wenzake, lakini kumbuka ni uhai wa peke yake, yaani yeye na Mungu wake. Anatafuta nini? Anatafuta pesa. Ni hatari gani aliyokuwa nayo yule mtu ambaye ameenda ardhini huko? Kuna mawili, apone au afie huko huko. Arudi huku juu akiwa haya amechukua dhahabu, au arudi huko juu akiwa hana hata hiyo dhahabu. Ina maana hakuna pesa ya urahisi, hakuna pesa ambayo mtu atakupa tu hivi. Pointi yangu mnanielewa vizuri? Hata kama ni pesa mtu amekupa tu hivi, ina maswali ndani yake. Kwa hiyo ina maana hiyo pesa sio rahisi, kwa sababu umejiuliza maswali, kwa nini huyu mtu kanipa pesa? Kwa nini kanipa zote hizi? Usitaki tu mtu uende sehemu kufanya kazi, eti ukutane na yule mtu akupende tu kama mwanae, akuchukulie tu hivi kama yai vile, kama lazima ufahamu kwenye kutafuta kuna kila aina ya changamoto, ila hizi changamoto zinategemeana. Sasa changamoto ya huyu bosi kuongea tu maneno eti sijui kakucheleweshea nini, sijui chakula amekupa wewe peke yako kwenye sahani, au labda sijui amekuita wewe sijui mtu aina gani. Changamoto kama hizo ni za kawaida. Nimetumia mfano wa mtu ambaye anachimba dhahabu, yuko ardhini huko chini zaidi ya nyumba 7 au 6 kwenda chini. Hajateswa na mtu huyo, lakini kumbuka maisha yake hapo rehani. Atoka akiwa hai au atoke akiwa mzima, atoke akiwa na dhahabu au atoke akiwa hana dhahabu. Sasa wewe umeenda kufanya